Chama cha Mapinduzi kimesema sasa imetosha kuona mauaji ya Watanzania, wengi wao wakiwa wa Chama cha Mapinduzi, yakiendelea kutokea wilaya ya Rufiji na Mkuranga mkoani Pwani, na kwamba kama mauaji hayo yataendelea, viongozi waliopewa dhamana ya kusimamia ulinzi na usalama wa raia unakuwepo hawana budi kuachia ngazi. Taarifa ya Faraja Kihongole inasomwa hapa studio.
Kauli hiyo imetolewa na katibu mwenezi wa chama hicho taifa Humphrey Polepole wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelezea masikitiko ya Chama cha Mapinduzi juu ya mauaji hayo, ambapo amesema sasa yatosha kuona mauaji yakiendelea wakati kuna vyombo na viongozi waliopewa dhamana ya kuhakikisha usalama wa raia unakuwepo, na pia hakusita kutupia lawama vyama vya upinzani na viongozi wa dini kwa kukaa kimya bila kukemea mauaji hayo yanayoendelea.
Kama ni ujambazi, kama ni ujangili, kama ni namna nyingine yoyote ya kuhujumu watu wetu, imetosha, imetosha. Tunataka kuona vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama vyote vinaweka rasilimali zao, akili zao, uelewa wao, ufahamu wao na weledi wao, yasiendelee kupotea maisha ya Watanzania wengine katika eneo hilo.
Wakati huo huo, katibu huyo mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa amewataka Watanzania wote bila kujali itikadi zao kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye vita aliyoita ya uchumi ambayo ameianzisha, na kusema CCM mpya Magufuli imedhamiria kuhakikisha mali na rasilimali za Watanzania zinatumika kuwanufaisha Watanzania wenyewe na si vinginevyo.
Tumuunge mkono, atakuwa imara na madhubuti zaidi tukisimama naye sote, kwa sababu wako watu watapingana nasi. Hawapingani na rais wetu, amiri jeshi wetu mkuu, wanapingana na maisha yetu ya watu zaidi ya milioni 50 wa taifa letu la Tanzania.
Jana Rais John Pombe Magufuli alipokea taarifa ya utafiti uliofanywa na wataalamu wa ndani ya nchi juu ya mchanga wa madini unaopelekwa kwenda kusafishwa nje ya nchi, ambapo taarifa hiyo imebaini kuwa mkataba uliosainiwa juu ya usafirishaji wa mchanga huo ulikuwa na udanganyifu mkubwa. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.